Sisi ndio machizi soka. Bwana, tuipongeze Taifa Stars. Niko na madada zangu hapa, tuipongeze Taifa Stars kwa kufikia hatua ya 16 bora. Hii hatua walikuwa wanaitamani Kenya, Uganda. Tumeelewa, lakini wameshindwa. Tumeelewa. Ukizungumza Kenya, Uganda na Tanzania ndio wenyeji wa mashindano ya 2027, yani mwakani, yani tumeelewa. Lakini tumeweza sisi. Kwa hiyo tuna haki ya kujipongeza, tuna haki sisi Tanzania tumetolewa na Morocco, sisi tumetolewa na refari. Hata najiuliza kwa nini refari sijui alipewa nini na Waarabu. Umeelewa? Najiuliza refari sijui alipewa nini na Waarabu. Labda kuna vitu alimfanyia ndio maana alikuwa anawaogopa, umeelewa? Sisi tumetolewa na refari, sio Morocco. Morocco alikuwa hana uwezo wa kutufunga sisi. Sisi tulikuwa na timu bora sana. Yaani kuanzia mashindano yanaanza mpaka yanaisha. Kocha wa Nigeria alisema Taifa Stars ilistahili kushinda michezo yote. Umeelewa? Lakini yeye kwa mapenzi yake binafsi na Waarabu, bwana, sisi tunasema nini kwamba kitu kimoja kwamba hawa marefa na Tanzania sijui wana kitu gani. Ukiangalia hata Dehani Baida yule alitufanyia hivyo hivyo kwenye hizi vilabu vyetu, lakini naweza kusema yote kwa yote, tuwapongeze wachezaji, tupongeze benchi la ufundi Miguel Gamondi Master, tuwapongeze uongozi wote kwa ujumla kwa kufanya kazi nzuri sana kwa kuweza kutufikisha hapa tulipofikia. Tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumotivate vijana wetu, kwa kuwapa ile push, goli moja milioni 200 shewango haijawahi kutokea duniani. Pia tumpongeze Wallace Karia, rais wa mpira wa Tanzania. Bwana, amefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tuliposikia. Asanteni sana kijana wa kujichora hapa kutoka Ukonga Mombasa. Niko na madada zako, tunasema oyo! Taifa Stars, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki, nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa, nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki.
Nguvu ya taifa, nguvu ya mashabiki, nguvu ya taifa.
Ngoja nisikie sauti zao warembo hapo. Mambo vipi?
Poa, niko poa zaidi.
Uko vizuri? Umependeza mashallah.
Asante.
Au na uzuri unachangia?
Ninao uzuri.
Naona mapema tu umefika hapa kuipongeza Stars.
Ndiyo, nimefika mapema sana.
Ndio. Nini maoni yako?
Maoni yangu, tuzidi kuhamasisha timu yetu, tuzidi kuipenda timu yetu na nchi yetu zaidi. Hivyo tu yani.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kaka.
Naona mna raha, mna furaha ya kutosha.
Siku ya leo tuna raha sana kwa sababu ni kitu ambacho kwetu sisi Tanzania kimekuwa kama ni kitu ambacho cha ghafla, sababu tushakaa miaka mingi hakuna hata siku moja Tanzania Star ikaweza kufika 16 bora. Lakini leo Taifa Star wametuonyesha jinsi walivyopambana pale uwanjani. Sisi tumetolewa na refa, hatujatolewa na Morocco. Taifa Star wamefanya kitu kikubwa sana. Lakini pia naweza nikasema mama ni baraka. Mama Samia ni baraka sana kwa nchi yetu ya Tanzania, hasa taasisi ya mchezo. Motisha anazotoa kwa wachezaji wetu leo hii amekuja kutupa burudani. Sisi tuko hapa kama mashabiki wa influencer, tuko hapa kwa ajili ya kuwapokea Taifa Star kwa ajili ya mama. Bila ya mama tusingekuwa hapa leo. Nchi zote za huko kaskazini walikuwa wao wanadai kwamba wakishapangwa na Tanzania wanaiona kama shamba la bibi. Lakini leo Tanzania imewaonyesha kwamba sisi tunaweza, sisi tunaweza zaidi yenu. Tunakushukuru sana Mama Samia huko uliko kwa jinsi ulivyopambana kwa ajili ya mchezo mpaka leo sisi tuko hapa uwanjani kwa ajili ya kuipokea Taifa Star. Asante sana mama, tunakuombea siku zote za maisha yetu, na tunasema mama uendelee kupambana kwa ajili ya taasisi ya michezo. Sasa hivi Watanzania wengi wamekuwa ni wapenzi sana wa michezo kwa sababu wewe ndio uliosimama imara kwa ajili ya michezo. Kila mwana Tanzania sasa hivi anaipenda michezo.
Asante sana.
Asante sana.